I don't think God will be with you if you are destroying or stealing or doing all sorts of things. He will not be accompanying you to be courageous in that adventure. Fupi sana, kwanza niseme shukrani kwa kualikwa hapa na kukaribishwa kwa kanisa hili. Mimi kama vile mmeelezwa, naitwa Peter Munya. Mimi ndio kiongozi wa kitaifa wa chama cha PNU, Party of National Unity. Wale wako na miaka mingi kidogo kama mimi, najua hiyo chama ilianzishwa na President Mwai Kibaki 2007, na ni chama ambayo ilifanya kazi kubwa sana kuinua taifa hili. Sisi tumesema tukae huko kwa sababu mimi pia nilikuwa huko kutoka mwanzo wa chama hiki, tuendeleze hiyo vision ambayo tuliachiwa na mzee huyo wa kitaifa alikuwa president wetu. Kwanza sitaki kuongea mengi, naona tumekaa sana na tumekuwa blessed, and I like the name of this place. You are calling it Impact Center. And the preaching today was impactful. Very impactful. We have learned about courage, being brave. And courage and bravery emanate from the fact that you know that God is with you in what you are doing, as long as you are doing the right thing. I don't think God will be with you if you are destroying or stealing or doing all sorts of things. He will not be accompanying you to be courageous in that adventure. But you are doing the right thing. God tells you, be with you. Be courageous and not be afraid. That is what Joshua was told when he was afraid, when he was leading the army, going to invade Jericho. The army the other side was so big, he didn't know what to do. God was telling him, have I not commanded you? I am not preaching, I'm also just reminding you what the gracious lady did this morning, that you have to be courageous and not be afraid. And then also he has touched us in terms of loneliness. We all find ourselves lonely at some point. Sometimes when you are in very difficult situations, you find yourself alone. Even talk to friends, they don't even understand what your problem is because you are alone. Loneliness. Again, we are told God is with us to encourage us, isn't it? Sasa, mimi nimekuja na viongozi wa chama ya PNU. Tunajenga hicho chama na tuko wengi. Sasa ni kuwajua tu, nitawapea nafasi muwaone, muwajue, tutaweza kupata nafasi nyingine wakuje. Ili msimame tu pale mko. Tuko na huyu jamaa hapa ambaye ni wakili, a young man, anaitwa Walukwe. Frank Walukwe is the Secretary General of the Party of National Unity. Pigeni makofi. Asikie amefika hapa. Airways. Tuko na Bwana Pius Mutua ambaye anatafuta kiti ya seneta huko Meru. Tuko na Dr. Moria Waiguna ambaye anatafuta kiti huko pia Meru. Tuko na Engineer Kagwema ambaye ni mfuasi wa chama. Tuko na Bwana Chege Majuice, lazima mmemuona kwa mitandao, yeye ni popular huko sana. Chege Majuice ndio executive director wa chama yetu. Tuko na Bwana Matoi ambaye ni mfuasi wa chama pia, mkaaji wa eneo hili, mmoja wenu hapa. Alafu tuko na architect Kaibuna Alfred ambaye pia ni elder wa chama, chairman wa resource mobilization ya chama yetu. Hiyo ndio wageni wale nilikuja nao, lakini sisi tulikuja kwa mwaliko wa Bwana Anthony Baka.
Bwana Anthony Mbaka, naona mnamjua sana, ni mmoja wenu, hata pastor alieleza hivyo. Huyu ndiye alitualika hapa. Tuko na shughuli ya chama hapa, tunafungua ofisi ya chama, alafu tukasema tuje tusikie ibada kutoka kwa kanisa hili lake, ndio baadaye tuende sasa kule tukafungue ofisi ya chama. Unajua chama lazima ienee na iwe na nguvu na iwe na fuasi. Sasa yeye anatafuta kiti ya MCA wa hapa na tikiti ya chama cha PNU. Alisema achague hicho chama cha Mwai Kibaki, tafute naye kura. Leo ni kama preaching ilikuwa yake huyu. Kama ulikuwa umemlenga pastor, unamwambia kuwe courageous. You are trying a difficult journey. Courage is number one. Courage. And then trusting in the Lord so that he can guide you and strengthen you as you seek to represent these people of Machakos. This is part of Machakos. And when I talked to him, because I sat down with him, I was asking, why did you choose PNU? Why did you come? He told me they have a lot of challenge here in terms of representation. They don't even know who to go to when they need those basic services in this area. Because this area is neighboring Nairobi, then it is in Machakos, it's kind of isolated. Am I speaking? Because I've never been here before. Sijawahi kupita huko kwa jeshi na polisi, huko ndiko nilikuwa naingia nikiwa na shughuli ya serikali, nikiwa waziri. Sijafika hapa, lakini anieleza hivyo. Niliuliza kwa nini unataka kutafuta kura? Because when you want to be something, there must be something driving you, isn't it? Akaniambia, my driving force is to make the people, our people, our region there be represented properly so that they can know whom to go to, where to go when they have those basic challenges and basic services that they need from a government. Nikamwambia, then you are pursuing it the right way. You are not pursuing it to become rich because of money, because there are a lot of many reasons why people seek offices. Isn't it? Let us not deceive ourselves that everybody who is running for office is because they want to serve. Some seek them, the offices, because they want to enrich themselves at the expense of the rest of us. There is nothing wrong in becoming rich. It is only wrong if you are doing it at the expense of the rest of us. If you are doing your business, you become rich, fine, it's very good. You all seek wealth. But if you are doing it, unanyang'anya watu ardhi zao, unaharibu barabara zile zingetengenezwa, utengeneze pesa yako, basi hapo ndio shida iko. Kwa hiyo kijana amesema, ni kijana kwa sababu ni kijana mdogo kuliko mimi. Amesema yeye anataka kuingia hapa West kuserve wananchi wa eneo hili. Nilikuwa nimemuuliza kama atasalimiana, lakini aliniambia yeye hawezi kulingana na sheria za hapa. Yeye hawezi, na mnamjua, si mmoja wenu. Mtamjulia huko zaidi na mnamjua, kwa hivyo hatasalimiana. Mimi naomba mmuombee. Mtamuombea? Mtamsaidia na maombi. Na wale pia wakizungumza na nyinyi huko, you feel touched by his agenda and you want to vote for him, please do so. Isn't it? Najua tunajipanga kuelekea mbinguni, si ndio? Lakini hata hii dunia Mungu ndiye alitupatia tukue hapa pia. Kwa hivyo lazima tuitengeneze vizuri, iwe sawa sawa. That's why we sing and say, let's make a little heaven down here. Let's make a little heaven down here. Let's make this church a little heaven. Let's make this world here a little heaven. Even as we prepare ourselves to go where we were promised by our Lord. Sawa sawa. Huyu kijana atasaidia nyinyi kwa hiyo journey ya kutengeneza hii eneo ikue a little heaven. Na alituambia hii kanisa ni ndogo, kuja mpya, ina machallenge kidogo, tukatafuta kidogo ile tuko naye tusaidie kidogo. Kwa hivyo mimi nitatoa Kwa niaba ya wengine 50,000 ya kununua viti. Niliambia ni viti kidogo, na yule alienda akatoa kidogo, Mungu akafurahi zaidi. Kumbuka yule mama alitoa ngapi? Lakini alifurahisha Mungu zaidi. Kwa alitoa ile alikuwa naye na kwa roho ile alikuwa naye. Lakini kuna wengine walikuwa wanatembea huko hivi wakionyesha ile wamebeba. Alifurahisha Mungu. Because it is the heart that gives is what is blessed. So tutatoa hiyo. Pastor, kuna kitu kingine ingine sijaona, nimeona kwa kanisa hii ambayo sijaona. Nimeona majority of the people are young people. Majority. I was quite surprised. Because it means it's a church with a future. Isn't it? When you are very many young people in your congregation, it means you are a future and it means your preaching is resonating with them. Si ndio? Lakini nilikuwa nauliza na wazazi wao wako wapi? That's what I was asking my secretary general. Yes, I can see all these young people. But in my mind, you are few. It's you, yes, I can see you. But I was asking, where are you? Are so few. Anyway, something, I see you are here. I was just saying, of course you can't be more than you. Si ndio? Kwa sababu sasa kama uko na watoto wengi kama vile mama alisema hapo, si wale wako na watoto ni two people, then many children. Thank you very much. God continue blessing you. Deliver us. Tumefurahi kuwa nanyi na tumefurahi kwa makaribisho yenu hapa. Tutaonana tena na tunafurahi tuko na mmoja wetu kati yenu.
Amen. Amen. Thank you, our leader. Si tulikuwa